Guys, do you know that shetani apart from kuiba nyota za watu pia anaweza ua na anauanga, and then anauanga through tujia tudogo tudogo before afikie point ya kukua, lazima amekupitisha tumitego tudogo tudogo, na sana sana huto tumitego unaweza unapitishangwa na simu because nowadays a lot of things ni digital and maushetani mingi zinaperformiwa on social media. So shetani anatumia njia za social media, and if hauna something to connect with you with social media, so long as ushampea that kanafasi, atakuconnect to that social media life in any way possible, because Biblia inasemanga shetani alikuja duniani kuiba, kuharibu na kuua. Okay, and that's unapata nowadays a lot of girls, a lot of varsity girls, eh? Those small small girls unasikia wameuliwa, wakatupwa kwa, and that's why unapata nowadays small girls, our varsity girls, okay, unapata wamemalizwa kinyama, some of them being thrown kwa msitu, wengine kwa nyumba, wengine unasikia mwili imeseparatiwa na like unasikia ni maneno tatanishi, yani vitu wanafanyiwa ni vitu very scary. Sawa, ndo unasikianga ukifuatilia hizo mambo zote, unasikia mara amerushwa kwa building. Ukifuatilia life ya that particular girl, utapata aje? Utapata that huyu msichana alikuwa into social media sana. She was not posting like vitu educative, she was just on social media for fun, but alimake sure amenunua that expensive phone, iPhone. Okay, you know when you're using iPhone kuna a lot of features zenye mimi mwenye niko na hii Tecno yangu siwezi fikia, siwezi unlock. So shetani alimake sure amewa connect na social media by force. When they have those iPhones, sometimes ukiuliza hata mtu FYP yako unapata nini, vitu anakwambia anapata ni vitu zenye wewe kama mtu mwenye uko spiritually awakening ama mtu mwenye uko na macho ya kiroho utasuspect that this one is not normal, because shetani kukuintroduce to that life ya kupata iPhone, he had a plan. Okay, unasikianga tu msichana ameenda kwa mwanaume mmoja, amebaiwa simu. Simu ni gani? iPhone. Now what this girl will do, atatumia the same same iPhone, sawa, kutafuta wanaume wengine. Why? Because anataka something else. Shetani alikuintroduce kwa hii life ya media kumaliza njia ya kukumaliza. And that's why we as parents, we should be praying for your kids. And also, if you have a daughter, teach them how important it is to be prayerful. Teach them how important it is kusoma neno la Mungu, kujiweka karibu na Mungu. Teach them how important it is kupractice like mambo na Mungu kila wakati. Okay? Probably time huyu msichana alitoka nyumbani akienda shule, mamake alikuwa amemlipia kasimu kalipa mdogo mdogo. Do you know simu za lipa mdogo mdogo ziko na a lot of features zimefungiwa that you can't access them not unless you finish to pay the phone. Na hata wakati umemaliza kulipa simu, simu ya lipa mdogo mdogo utapata kuna features mingi sana hazifanyi, not like iPhone. So msichana akishapata iPhone, akili imefunguka, I should join Tinder. Niliona wazungu wanapata wazungu huko. I should join sijui dating app gani. I should join mashabiki wa kipekee OnlyFans. I should join whatever. I should go on TikTok live. Wengine wanadanganywa ati oh, inbox I teach you how to chat with the mizungus. iPhone ndo inawapeleka kwa hizo mambo zote you are seeing, because without iPhone you cannot go to start chatting with wazungu. How are you going to, wanataka someone mwenye anatumia high quality phone to be seen well. Yeah, wanataka mtu anatumia hizo gadgets expensive expensive to be aonekane vizuri. Mtu mwenye ameinvest in ma ring light mzuri mzuri. So wewe na Tecno yako utaenda kufanya nini? Lazima kuwe na hizi ma iPhone. Kwa hii process ya kuchat na wazungu wazee, kuenda kwa Tinder, kuenda kufanya nini? Kwa hiyo process ndo utasikia msichana amefanya nini, amemalizwa. Kisa na maana alidouble deal wanaume wengi. It was all tamaa ya iPhone. It was all mtego aliekewa na shetani, na since alikuwa na tamaa akaingia kwa ile mtego. And that's why nilisema, niliwaambia in the first, Biblia imesema kwamba shetani alikuja kuiba. First of all, shetani amekuiba. Sawa, a lot of girls wakitoka pale nyumbani waende university wamelelewa kwa misingi ya Mungu. Wakienda university, that's where they start kuyumba yumba.
Mtu ana backslide, they no longer go to church, they no longer pray, wamekaa mbali na Mungu. Hapo ni shetani amewaiba. Sawa, shetani anawaharibu. Ulikuwa umewekwa tu morals tudogo na mzazi wako, shetani anatuharibu kwa akili yako. The only thing inabakishwa hapo ni raha, raha, raha. I want this, I want this, I want this. I want a man who can do this. Nataka, unaona a lot of girls, unaona msichana ako miaka kidogo sana alafu anaingia kwa mitandao kuanza kusema nataka a man who can do, nataka a man who can this, nataka a man who can that. A lot of things that even don't matter. But because shetani ashamuiba na akamharibu akili, imebaki nonsense, imebaki uji. Na akisha kuharibu hivyo, the only thing remaining ni kukumaliza, especially when you have a bright future, when you are the tegemeo in your family. Your parents took you to university knowing that you have a bright future. Nyota yako imeng'aa. So once umesoma upate that certificate, utachomoa familia yako kwenye shida. Hapo ndo shetani anaingililia. So as we blame these girls, I think if wewe ni mama ambaye uko na mtoto anaenda university, before akuwe admitted in that school, aende akaanze kuishi to that hostel, ama umwende kwa mkombolee nyumba karibu na shule, ebu kalisha msichana wako chini. Try to put sense into her head. Now when it comes to advising these girls, usimuadvise kama mama. Sometimes wazazi hukuwa emotional. Muadvise kama mtu ambaye unataka kuona that child akikuwa successful in life. Sometimes kuadvise kama mzazi in Africa, it means ni ile unaita kijiko ile kitu. You know very well that this is a spoon and you are calling it something else. You are trying to find another name for something that already has a name. Jaribu kuonyesha this girl how important it is to pray. Try to explain to this child. Sasa toka kwa mambo ya umungu, jaribu kumweleza how important it is kutosheka na kile alichonacho. Yeah. All these girls wamekuwa wakiliwa kwa mitandao. Wazazi wao, hata some of them wazazi hawako wanajua kama wako na ma iPhone. Someone alienda university within 2 years ako na ki iPhone, anaenda matrip Mombasa every now and then. Yaani anapanda ndege ni kama venye mimi napanda pikipiki. Pikipiki 50 bob inanieka pale. Hivyo ndo msichana anapanda ndege. Parents are not even aware. Some of the parents niliwaambia ni kama wanakulia hawa wasichana. Msichana wangu umepata mbaba ako na pesa, wewe akikupea pesa niletee tukule. It's like some parents are doing that. So wakati mnapeleka watoto university, try to warn them. Call a spoon a spoon, a spade a spade. Wacheni kutafutia vitu majina zingine. Try to tell these girls that you cannot enjoy what you did not suffer for. Jasho ya mtu mwingine huwezi furahia na uishi. Let me tell you, it's not possible. Someone else alienda akakaa kwa jua, akalima kwa jua, akalima kwa jua, na wakati wa kuvuna, for example, hakuna matunda zake, machungwa zake, alilimia kwa jua. Unaenda unaketi chini, you think you'll enjoy that person forever. No, it's not possible. Teach these girls that every man you see outside there dressed well, kuna effort behind that kudress well. Teach them wache kurukiarukia wanaume. Teach these girls that kupanua miguu is not everything. In fact, teach them that kupanua miguu should not be your source of income. Na usiwahi fikiria that miguu can be your source of income. Being good in bed should not and should never be your source of income. Teach these girls hizo vitu. A lot of these girls wanajiingiza kwa mambo na mwisho wanaenda wanamalizwa kinyama. Unasikia mtu amemwagiliwa acid, ametupwa msitu just because wazazi wao walichoose kukua Africa, like a normal African parent. You know venye wazazi wetu walikuanga. Atakuadvise yes, but atakuambia vitu anapita kona kona, anapita kona kona, anapita. Nowadays is time. Ama it's high time we start advising our child with facts. Wacha mtoto aseme mama leo ametamka ile kitu hafai kutamka, wacha afeel aibu, lakini umemwambia na ikamwingia kwa akili. And you should not wait huyu mtoto aende university eti ndo uanze kuadvise huyu msichana, no. What if itamtendekea before then? What if itamtendekea before? Anza kuadvise msichana wako hata akiwa mdogo.
Mdogo, mimi kangu ni kadogo, lakini so long as anaweza elewa, huwa namkalisha chini, you know what, nowadays kuko hivi na hivi, kuko hivi na hivi, when you see this happen, this is what you do, you should avoid this, vitu kama hizo. Because it's very sad that in the country, a Christian country kama Kenya, yenye ambapo watu wanaomba daily, ambapo makanisa zimejaa hivi kama Kenya, it's so sad that we keep and we will keep losing young girls kwa mambo ya ushetani, and people think it's normal. Mambo ya ushetani na ushirikina, some being used for rituals, eh? And people think it's normal. And when this happens, hawa wauaji wanaenda wanaachiliwa. Tell me what happened. Kanyari alikuwa na dadake ambaye alikuwa anaitwa Starlet Wahu. Tell me what happened to Matara mwenye aliweza kumaliza huyu msichana. Si kulienda kusemekana ati oh, ushahidi imekosekana sijui nini, si Matara aliachiliwa? Si kulikuwa na hearing ambayo John Matara aliachiliwa ama ilikuwa aachiliwe? Na si alimaliza Starlet Wahu? Tell me ni ushahidi ingine gani ilikuwa inahitajika, because Matara did finish Starlet Wahu kwa hiyo lodging. So ushahidi ingine ilikuwa inahitajika ni gani? Ni gani? Eh? So because these people wako na pesa and every time wanacost hizi wanamaliza watoto wadogo, wataenda kwa polisi, watajitoa. We have seen many. Jowie Irungu ilifanyika nini? Ashatoka na alimaliza Monica Kimani na alitoka. So where are you going to sit there, msichana wako amalizwe na kimutu kiko na pesa, kiende kiongezee wealth yake na damu ya mtoto wako, and your kid will never get justice? Are you going to sit there? Hmm? No, we are not going to do that. As we pray for our kids, tutaenda ku advise with facts. Na kama ni mtoto understanding, mupee hizi example nimekupea. Ni mtoto ako na akili, mupee this kind of examples zenye nimesema. Mpatie example ya Starlet Wahu, example ya Monica Kimani who was a businesswoman and a very hardworking lady. Walimalizwa na watu tu kiunyama. Hao watu wawili waliwamaliza, sahii wako wapi? Free, walking free. Where is Monica Kimani sahii? Life yake ilikatizwa short. Starlet Wahu life yake ilikatizwa short at the age of 23, 22. Life yake ikakatiwa hapo. Hmm? Even hao wengine wenye mnaona hapa ati huo ameshikwa sijui nini, kama mwenye alisukumwa kwa ghorofa sijui nini, ataenda aachiliwe. Why? Because these people have money. Wataachiliwa. Na hata kama hawataachiliwa utasikia mtu amefungwa miaka 10, miaka 15, miaka sijui ngapi. Is that enough for someone mwenye amepoteza life yake? Is that enough for someone mwenye ameenda forever and no coming back? Hmm? Let us teach our daughters that also our sons, wenye mko na vijana, wafunzeni jinsi ya kukuwa na utu. Let's teach our daughters, okay, how important it is to protect themselves na kujipenda pia. Key number one, kujipenda. Because if you don't love yourself, nobody will. If you don't care about yourself, nobody will. Nobody will. Let's teach our girls to say no. Nisaje mrembo, nimekuona uko smart, can I take you out on a date? Teach your daughters to say no in capital letters. No. That will save them from many, many things. I'm telling you guys. Na hiyo itazuia wazazi kulia in future, because sahii wazazi wamelia sana with RIP za watoto wadogo. That will protect parents from crying in future. I'm telling you.